Ni time E-News Big Stories kutoka ndani ya Bongo, but before issues nataka nikujuze kwamba namthamini campaign kutoka East Africa Television na Radio inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukachangia kupitia bank account ya CRDB ambayo ni 0150431938 200, jina na mthamini. Lakini pia unaweza ukachangia kupitia Airtel Money namba ambayo ni 0787 63 33 13, jina ni East Africa Television. Ikumbuke kwamba kwa mwaka huu 2019 na mthamini campaign inalenga kuwasaidia kuwabakisha shule mabinti 5,000. Ikumbuke tulianza na mabinti 500 tukaja mabinti 2,500 na sasa hivi tuna lengo la kufikia mabinti 5,000. So mikoa kama Njombe, Kigoma, Tabora, Manyara, Pwani, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Kigoma pamoja na Morogoro ni mikoa ambayo itafaidika na mthamini campaign. Ni mikoa ambayo itaguswa, ni baadhi ya mikoa ambayo imechaguliwa kufikiwa na hii campaign kwa mwaka huu 2019. Na mthamini na simama naye das hashtag kwa mwaka huu, lakini pia unaweza kuleta boxes za paid kama uko Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, ukafika maeneo ya viwanda hapa Mikocheni, yani industrial area, ukatuletea boxes zako, ukatuletea package zako, na sisi tutazipokea kwa sababu tunathamini kile ambacho utakuwa umechangia kupitia na mthamini campaign 2019 na simama naye. Ni time ya E-News Big Stories kutoka pande za Bongo, na moja ya story kubwa ni tanzia ya kifo cha mamake Isha Mashauzi, namzungumzia marehemu Bi Rukia Juma, ambacho kilitokea wiki hii. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baadhi ya watu wametoa pole zao na nini, lakini pia amezikwa Mei 30 nyumbani kwake Mbezi kwa Msugule, na watu maarufu ambao wamejitokeza ni Bi Khadija Kopa pamoja na Prince Amigo. Hao wote wanazungumza jinsi gani ambavyo walimfahamu na jinsi gani ambavyo walifanya naye kazi. Ikumbukwe tu marehemu Bi Rukia Juma alishe kuunda kundi ya TOT, inazungumzia Tot Music Band, ambayo ilikuwa inafanya kazi upande wa taarab, lakini pia umaarufu mkubwa sana alikuja kuupata baada ya kuimba na mwanaye, namzungumzia Isha Mashauzi, wimbo unaitwa Mama Nipe Radhi. So Prince Amigo pamoja na Khadija Kopa wamezungumza jinsi ambavyo walimfahamu, pia jinsi gani ambavyo walifanya naye kazi marehemu Bi Rukia Juma kupitia E-News.
Matawi yenu ya chini, mavazi yangu ya maana ni Dubai mpaka Japani, sisaguri mitumbani kama mnavyofanya nyinyi.
Rukia alikuwa ni mtu mmoja kwanza, mtu mzuri sana. Maana sio kwa kusema kafa tunampa sifa. Lakini Rukia ni mtu mmoja alikuwa mtu ana moyo, mtu mmoja ana imani, mtu mmoja ambaye unaweza ukakaa naye mkazungumza kitu usikisikie nje. Yaani ni mtu mmoja msiri sana, ni mtu mwema kweli kwa kusema kweli. Mimi alikuwa ni best yangu mkubwa sana. Maana ninavyokuambia ilikuwa kila tunapokwenda tulikuwa tunalala pamoja, ni mikoani, wapi wapi, yani tulikuwa hivi pacha.
Binafsi msiba wake, taarifa zake ulizipata ukiwa wapi?
Ndugu yangu, taarifa nimezipata kwenye mtandao. Wametuma kwenye grupu jana, narudi kuhangaika mahangaiko yangu, jioni naona kwenye grupu ya TOT. Basi ndio leo nikaamkia huko.
Lakini kuondokewa na Bi Rukia Juma katika kundi lenu pengine ni pengo la kiasi gani?
Asikudanganye mtu, akiondoka tena anaofagia ni pengo. Kwa sababu kila mtu na utaratibu wake, huyu anafagia hivi, huyu anafagia hivi. Kwa hiyo binadamu yoyote akiondoka katika hii dunia na hasa kwenye kazi ni pengo. Kwa sababu wanasema jino la pembe si dawa ya pengo. Lile jino lilokwenda kubandika sio sawa na jino lenyewe original. Kwa hiyo ni pengo kubwa, lakini inshallah tunamwombea kheri. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu ampe pepo ya Firdausi aonane na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amjalie ajibu maswali yake anaulizwa kwenye kabri. Ya Rabbil Alamin. Tujifunze mengi, tujifunze kukaa vizuri na wenzetu. Maana Rukia alikuwa ni mtu anayejua kukaa na watu. Rukia ni mstaarabu hakuna. Ni mtu mmoja ambaye anajua kuishi na kila mtu. Hata uwe na tabia gani anaweza kaishi nawe. Rukia hana tabia kugombana na mtu, ni mtu mmoja mcheshi, ni mtu mmoja tii, ni mtu mmoja msikivu. Kwa hiyo sisi binadamu tujifunze tabia nzuri. Unaona watu leo anavyosifiwa mwenzetu hapa, tujifunze tabia nzuri na kila mtu ashike dini, tujue namna kutoa misaada, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia yatima, misikiti kama hivyo tusaidie, tusaidie watoto vijuzuu na misahafu kama sisi Waislamu, tusaidiane. Binadamu kusaidiana ndio kitu kizuri. Tuwasaidie watoto wenzetu walioachwa mayatima, Kwa hiyo hayo ndio atayatuletea faida kwetu kama Bi Rukia alivyokuwa akifanya.
Nilichojifunza ni kwamba kullu nafsi dhaikatul mauti, tusijisahau katika hii dunia wote sisi tunapita. Na kama Bi Rukia angeweza kuishi kama yeye kujiona labda kwa sababu alianza mziki muda mrefu, basi mimi naamini hata watu kama sisi watoto zake baadhi ambao tumemkuta kwenye mziki tusingefika hapa. Lakini nilichojifunza kwamba aliweza kuishi na watu vizuri mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Ina maana kwamba pia amekufa ikiwa ile hali ya kuwa bado ana uhusiano mzuri na watu kama sisi ambao tulikuwa naye katika tasnia moja. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kila nafsi itaonja mauti, tusijisahau hii dunia sisi tunapita tu. Cha msingi tuangalie nini cha msingi na tukifanye basi.
Katika fani yako ya muziki na Bi Rukia alikuwa ni mwanasanaa mwimbaji wa taarabu muda mrefu toka enzi ya Toti kabla mwanae hajaanzisha bendi. Pengine ulishawahi kukutana naye na kufanya naye kazi ama tu kukaa naye kwa muda mrefu kubadilishana naye mawazo hapa na pale?
Kukaa kama kukaa hivi kama mtu na mwanae shaka sana, kwa sababu mara nyingi kuna kipindi nilikuwa naendaga Kinondoni kwa Isha kule namkuta bi mkubwa tunapiga story, sometime nikiendaga Toti namkuta bi mkubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunakaa tulikuwa tunaongea sana. Hata nani mke wangu alivyojifunguaga mtoto wa kwanza aliwahi kuja kwenye shughuli yangu pale Makumbusho. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni familia kabisa, sio kusema labda chovya chovya, yani ni familia kabisa, ni shida, matatizo, raha, tunakuwepo kwa pamoja. Na niwaambie tu wanadamu, sisi tunapita tu katika hii dunia. Leo ameondoka Rukia Juma, kesho Abubakar Sudi Amigo naye atafuata, atakuja Mwanne binti Othman, atakuja Jimmy Kindoki. Lakini cha muhimu ibada muhimu, tumkumbuke Mungu unapopata wakati wako. Hii ya mengine ya kupita tu katika dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi Rukia Juma, na pole sana kwa Isha Ramadhani, Saida Makongo, Juma Makongo na familia nzima ya Mashauzi, poleni sana.